Mkuki wa nguruwe kwa mwanadamu mchungu. Huyo kipindi chake kishapita, sisi huyo kwa tushamkalisha chini. Hao watu usinitajie. Leo umeniuliza vizuri. Kuna wadada wale wanaitwa sijui Lecho, naitwa hivyo. Huyu mdada mimi nampa siku 10. Sogeza vizuri. Huyu mdada anaitukana rais matusi ya nguoni, na watu wote wanaotukana shekhe, hawa watu mimi ninawapa siku 10. Baada ya siku 10 kama mkiona wanatukana, njoni hapa. Hawa watu tu wanachekewa sana. Hawa watu wanajua kwamba hakuna cha kuwafanya, la kuwafanya tunalo. Sisi tutawaambia, wewe unaweza ukamtukana mama yako matusi kama yale. Shekhe, aibu. Wewe umezaliwa umefanywa. Hebu kwanza huyu binti huyu, mimi naitwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Wewe binti unayemtukana rais na wengine wote, wewe Lecho na genge lako hao sijui wakina MANGE sijui nyie watu. Sasa mimi hawa na wao hawa mimi nitakula nao sahani moja. Ila hawa watu mimi niachie, ninawamudu, sijawahi kuwafanyia jambo. Sasa hawa watu naenda kuwafanyia jambo, ninawapa siku 10, nawapa siku 10 waache kutukana na wafute video zote ambazo wamemtusi na kumkashifu rais matusi ya nguoni.
Albadiri,
Wamesema maneno mabaya mabaya sana. Haya maneno madamu Mungu hayapendi, tutamwambia Mwenyezi Mungu.
unadhani kwa nini wanazungumza wakiwa nje?
Shekhe, hao wanazungumza wakiwa nje, wanaogopa kuja hapo kwa sababu kuna watu wale wanaovaa kofia nyekundu, wale watu wamesomea kupiga na wanatafuta sehemu ya kufanyia majaribio, wanaitafuta kwa udi na uvumba, ndio maana wanaongea wako pembeni. Lakini hawa watu tunawaambia, niwaambie hawa watu wa vilungu, vilungu vyao haviumizi kama dua tutakazowachapa. Vilungu vyao wanaopiga hawa TFF sijui nini nini, vilungu vyao haviumi kama visomo ambavyo tutawafanyia. Nishaambia Sheikh, sasa hivi nishaandaa, nimeandaa mbuzi 12 hapa, nimeandaa ngamia mmoja, nimeandaa sindano zaidi ya 500, nimeandaa viembe. Sheikh, tutakunguta kisomo kwa yule yote anayemhusudu rais, anayemtukana rais, anayekusudia baya nchi hii. Tena wale wanaotutukana mashekhe wanatuita kwamba sisi ni machawa, na wao tutawatia katika dua. Acheni kumsema vibaya Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Kipindi cha Magufuli mlikuwa wapi? Kipindi cha Kikwete mlikuwa wapi? Kipindi cha Mkapa mlikuwa wapi? Kipindi cha mlikuwa wapi? Tuacheni Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, na Mwenyezi Mungu atamsimamia rais maadamu dua zinafanyika ndani ya mfungo 6. Huu ni mwezi ambao ukiomba lolote linakubaliwa. Siku ngapi nimetoa?
10.
Wanamtukana nani? Kazi wanayo.
Unadhani kuna nini hapa Sheikh?
Roho mbaya na hofu ya Mungu shekhe, hofu ya Mungu shekhe. Na alisema juzi Shekhe Waridi pale tulipokuwa kwenye kikao cha maimamu, na mimi nilikuwa katika watu waliohudhuria. Matusi ni silaha ya mtu aliyoshindwa. Umenielewa? Yaani mtu akishindwa ana jambo basi huanza kuyatoa matusi. Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, na mimi niseme hili, wallahi ni rais ambaye Mwenyezi Mungu amesikia kilio chetu. Tanzania ya miaka ijayo itakuwa si Tanzania hii. Hasatan ambacho mimi nimpongeze Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kusema kwamba wafiwa, maiti zikiwa zinakufa zitakuwa zina, mtu akifa inakuwa ni bure kabisa, bima zitatolewa, zote zitatibiwa bure. Shekhe, hili ni swala ambalo mimi nilikuwa natamani sana kulisema. Shekhe, mtu ashakufa. Juzi kuna watu wametoka Kibiti wamefiwa na ndugu yao pale, wamemwambia maiti haitoki mpaka milioni 30. Inna lillahi, huo ni msiba. Kwa hiyo tukimpata rais ambaye ana malengo mazuri, ana nia nzuri na mambo kama hayo, kwani sisi tusimwombee dua? Nimekwambia kipindi cha kampeni hiki watu watoe maneno mazuri. Wakija wewe utatuambia, ni ngumu sana kuambia watu utafanya kitu fulani mkinichagua. Na mtu akisimama mimi tayari nimefanya kitu fulani na kwenda kumalizia, utamsikiliza yupi?
Naenda kumalizia.
Anaenda kumalizia. Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, sisi tuko na Sheikh. Mtuite majina yote yote yamalizeni. Mtasema mtachoka usiku,
Na POLEPOLE za sasa hivi mara
hatuhitaji kumsikia, yani hatuhitaji kumsikia. Yaani mpaka gesi ana maibu mpaka gesi Sheikh. Ana husda na wafanyabiashara huyo. Hasidi namba 1 wa Tanzania huyo.
Mtu mbaya sana huyu Polepole, mbaya sana Sheikh, sana. Na huyu anateseka kwa sababu alikula kiapo Shekhe. Kaka yangu, usije ukaapizwa kwa kutumia maandiko ya Mwenyezi Mungu. Usije ukakubali ukaapizwa kwa kushika Qur'ani au kwa kushika Bible. Shekhe, ukiapa kwa jina la Mwenyezi Mungu nitakuwa mwadilifu, sitotoa siri yoyote. Sasa hivi ukaanza kuropokwa shekhe, bado yani yule Polepole litakuja kumkuta jambo, sisemi. Lakini pia ndani ya kipindi hiki cha uchaguzi, kampeni tayari zishaanza, na waomba sana watakaopanda ni majukwani watoe kauli zilizokuwa ni mzuri sana. Sababu sisi wa Tanzania tulivyolelewa, tumelelewa katika maadili yaliyokuwa ni mema. Isitokee Muislamu akamtukana Mkristo na Mkristo akamtukana ambaye sio ni Muislamu. Tupendane wa Tanzania, sisi ni wamoja. Lakini hasa wale ambao wanakusudia shari, wanakusudia nchi hii kiwake, Mwenyezi Mungu abadilishe nia zao. Tunawaombea dua iliyokuwa njema. Mwenyezi Mungu abadilishe yaliyomo katika mioyo yao. Kuanzia hivi sasa waanze kuiombea dua hii nchi hii amani. Lakini ndani ya kipindi hiki cha uchaguzi ambao Oktoba uchaguzi uko mbele yetu hapa, kuna masuala ya udini ambayo yanaingizwa na baadhi ya viongozi. Jamani, hawa wanaoleta habari za udini, habari za hatuzihitaji sisi wa Tanzania.
Udini
Rais anakuwa kiongozi yoyote wa imani yoyote anaweza akawa ni kiongozi. Muislamu anaweza akawa ni mbunge na Mkristo anaweza akawa ni mbunge. Muislamu anaweza kuwa ni rais, lakini pia Mkristo anaweza akawa ni rais. Ndivyo ilivyokuwa nchi yetu. Tunasema kwamba sisi hasatan upande wa dua tumejipanga vizuri. Daktari Mama Samia Suluhu Hassan tuko nyuma yake kwa dua. Viongozi wote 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 ambao wana nia nzuri na nchi yetu, tuko nyuma yao kwa dua nyingi sana. Kipindi hiki mimi huwa silali na kesha. Kipindi hiki nina visomo vizito sana kwa ajili ya kuiombea nchi yetu, lakini pia hili ni agizo la mzee wetu, mlezi wetu, kiongozi wa Uislamu Mufti Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Na hitaji ni kuambie, wallahi hili nalisema sina unafiki, ndani ya mwaka ambao utakuja kuwashangaza, rais atakayekuwa amechaguliwa kwa kura nyingi sana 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 sana, haitotokea uchaguzi ambao utakuwa ni wa amani ambayo haijawahi kutokea toka nchi imekuwepo, ni uchaguzi wa mwaka huu. Niulize kwa nini? Kwa nini rais ataongoza kwa kura nyingi sana? Allahu akbar. Allah, hivi sasa unajua tuko mfungo 6, mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad, na katika nchi yetu ya Tanzania inapatikana holiday, siku ya mapumziko, tutasherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad, na maadhimisho ya maulidi ya kitaifa itafanyika katika ardhi ya Tanga Korogwe, nami inshallah taala nitakuwepo. Itakuwa ni siku ya Alhamisi, lakini pia siku ya Ijumaa tutakuwa tuna baraza la maulidi ambalo mgeni rasmi atakuwa ni rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni swala yani kampeni za mwaka huu, uchaguzi wa mwaka huu, Allahu Akbar, uchaguzi haujawahi kutokea. Shekhe, tunarogana sana shekhe, uchawi upo, uchawi upo na Mwenyezi Mungu, wallahi Mwenyezi Mungu jicho lake halilali. Mwenyezi Mungu yeye, Mwenyezi Mungu ni hakimu wa mahakimu, wallahi wa billah. Nyie mnaofanya ubaya, mnawaroga watu, mnawafitinisha watu, mnawagombanisha watu, unawafunga watu kwa sababu wewe ni shekhe, una jina, mtu akikusema kidogo unamfunga, wewe unaonga watu, unatoa pesa, unafanya mambo kadhaa kwa sababu wewe star, unawachonganisha watu, unawagombanisha watu, unafanya madua watu wafe. Shekhe, ukijua hili sisi tunajua lile. Shekhe, dua zipo, mi dua ninazo shekhe, lakini siwezi kufanya dua kama hiyo. Dua siwezi kufanya dua ya kumdhulumu mtu shekhe.
dhuru mtu
Dua mimi ninazo, huwa sisemi sana, na sisi ni watu wa twarika, tunaamini inna Allah ala kulli shay'in qadir, kwake Mwenyezi Mungu kila jambo linawezekana.
pia Sheikh mtu atorika ambaye amesomewa Albadili
Ndiyo, ni mtu wa twarika. Ni msiba shekhe ambao hatuhitaji kuingiza fitna sisi, hatuhitaji kuikurubisha fitna katika msiba huu. Kati ya kipindi sisi kilichobaki ni kumfanyia dua, kilichobaki na moja kwa moja yule bwana yuko peponi.
ni kumfanyia
Sababu nia ile ya kumdhulumu, memdhulumu, kaondoka na mke wake. Allahu akbar, hatari sana Sheikh, ajali ile isimliki. Mimi nimetumia video zile za ajali Sheikh, nimefuta. Ni hatari sana. Hawa wote waliofanya haya mimi nawapa siku 10. Nawapa, utaona majibu.
Siku 10.
Usiniulize nafanya nini. Huwezi ukaondosha ukamuondoa mwamba kama yule aliyokuwa anawasaidia Uislamu, aliyokuwa anasaidia mashekhe, aliyofanya. Mimi nimekupa siri mwezi huu, mimi mwezi huu wa 9 natakikana niende kufanya ibada ya umra. Tiketi yangu alikuwa tayari, mipango yote anayo yeye. Simu si hapa, simu yangu iko wapi? Shekhe, mimi huyu mtu nimewasiliana naye siku mbili, Alhamisi nimewasiliana naye na Ijumaa nimewasiliana naye, simu yangu iko pale, wallahi wa billahi. Ona kama nafanya dua mtu afe. Visomo mimi navijua. Dua yapo, wewe unajua hili, tunajua lile sisi.
Unazijua.
Lakini siwezi kufanya jambo kama hili Sheikh.
Hawezi kufanya jambo kama hilo Sheikh Sharif Firdaus. Moja kati ya jambo la kusikitisha sana, taarifa hiyo ambayo sasa hivi inapostiwa sana mitandaoni, Albadiri ambayo inaelezwa imeondoa mauti au maisha, imeleta mauti kwa shehe mmoja kati ya mashehe wakubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Mfuatiliaji, unaweza ukaacha comment yako tuweze kwenda sawa zaidi. Sheikh, shukrani sana.
Asante sana.